Ehe, sasa baada sasa ya kuingia Yanga, unaweza kutuambia mechi gani ambayo wewe unaweza ukaikumbuka ambayo mlicheza vizuri sana ambayo yani mpaka leo huwezi ukaisahau katika historia yako?
Mechi ambayo naikumbuka kwamba sisi tulicheza vizuri sana ni ya Simba ambayo siku hiyo walitufunga goli 6. Lakini ukiangalia kwa mara ya kwanza kabisa baada vurugu ile iliyotokea wachezaji kuhama na nini, tulikuwa na kikosi kizuri ambacho mimi sikutegemea kama matokeo yao yangetokea.
Ndio.
Maana ukianzia goalkeeper huko tulikuwa na
Hebu tutajie hiyo list.
Goalkeeper tulikuwa na Bernard Madale. Namba 3 tulikuwa na Seleman Saidi Sanga. Namba 2 kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Lokole. Namba 4 kulikuwa na mchezaji alikuwa na Charles Mwanga. Namba 5 ndio nilikuwa mimi nikiwa kama ndio captain. Namba 6 tulikuwa na mchezaji anaitwa Sam Kampambe. Namba 7 kulikuwa na Shaban Katwila.
Ehe, bwana.
Namba 8 ilikuwa Ezekiel Wilson Jujuman.
Jujuman, sawa sawa.
Namba 9 ilikuwa Ramadhani Mwinda. Namba 10 kulikuwa na Yanga Bwanga. 11 kulikuwa na mchezaji mmoja machachari sana Ahmad Omari.
Bwana.
Kwa hiyo siku hiyo kwa kweli mimi nilikuwa na tunakwenda kucheza, mimi nilikuwa na uhakika kwamba for the first time baada ya vurugu iliyotokea ile kwamba sasa hivi tumepata kikosi mahiri Kwa hiyo nilikuwa na matumaini ya kushinda ule mchezo, lakini cha ajabu kilichotokea,
Makini kabisa. Ah, tulisikitika sana bana.
Tulisikitika sana, tulipigwa goli 6.
6. Da.
Alafu hata goli moja hatukupata. Ukiangalia ile forward line yetu
Ilikuwa nzuri sana ile.
Wote national team.
Yeah, ilikuwa nzuri sana ile forward.
Lakini hatukufanikiwa kupata hata goli moja.
Eh, bwana.
Kwa hiyo hii mechi mimi naikumbuka sana mpaka leo hii.
Huwezi ukaisahau.